Kama ofisi tunapenda kuwahamasisha wadau waendelee kuchangia kwenye masuala ya ukimwi, lakini vijana wajitokeze kupanda huu mlima. Wanapopanda wanajifunza vitu vingi, wanajifunza ujasiri, wanajifunza kujiamini, lakini vile vile wanakuwa wanatengeneza historia, na ambapo unaona kama hivyo tunapofanya mapokezi ya kuwapokea, kwa sababu si jambo dogo na wala si jambo jepesi, kwa sababu kupanda kule na kushuka kwa kijana tayari yani anakuwa ametengeneza uwezo mkubwa kwanza kwa yeye mwenyewe katika mwili, lakini kwenye kujiamini katika maisha. Lakini vile vile tunaweza tukasema kwenye hii Kill Challenge ni kitu ambacho kinahamasisha na kinaendelea kuhamasisha hasa wadau wengi kwenye masuala ya uchangiaji. Unajua masuala yetu ya ukimwi, serikali kama serikali yenyewe haiwezi peke yake kutekeleza afua zote. Kwa hiyo tunategemea sana wadau na wenyewe wachangie kwenye masuala ya ukimwi. Kwa hiyo ni moja ya njia ambayo inatuwezesha kuwakutanisha wadau pamoja, ambao kwa namna moja au nyingine basi kila mdau kwa namna anavyoguswa anachangia kwenye masuala hii. Kuna makampuni ambayo yanachangia, kuna taasisi ambazo zinachangia, kuna watu binafsi ambao wanachangia. Basi tunaendelea kuhamasisha wadau waendelee kujitokeza kila mwaka, kwa sababu ni tukio ambalo linafanyika kila mwaka. Kwa hiyo tunaomba wadau na wale ambao bado wana hofu lakini wasihofu, waweze kuungana na serikali, kwa sababu ni moja ya juhudi ya kuungana na serikali kuchangia zaidi ya mapambano ya virusi vya ukimwi.
Sana. Mimi naitwa Simon Shayo, ni makamu rais wa kampuni ya AngloGold Ashanti kwa ukanda wetu Afrika. Jukumu langu ni mahusiano na maendeleo. Leo tuko hapa tukipokea wenzetu ambao wametoka kupanda mlima kama sehemu ya kampeni yetu ya kila mwaka ambayo tumefanya kwa miaka 23 sasa. Lengo likiwa ni kupaza sauti kuhusu uwepo wa virusi vya ukimwi na ukimwi kama tishio la maendeleo, lakini pia kukusanya rasilimali fedha na rasilimali nyingine ambazo zinatumika kwenye kuunga mkono juhudi za serikali ya Tanzania kwenye mwitikio wetu wa kitaifa dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Kipekee pia leo au mwaka huu Geita Gold Mining inafikisha miaka 25 ya uwepo wake Tanzania. Tumekuwa ni miaka 25 ya mafanikio makubwa sana. Kampuni ambayo kufikia sasa tumeajiri watu walao 7,000 kupitia sisi na wakandarasi wetu. Lakini pia tumekuwa ndio mchangiaji mkubwa kuliko kampuni yote ya madini kwa sekta ya madini Tanzania. Lakini pia tunatumia sehemu kubwa ya mapato yetu katika manunuzi yetu ya ndani, na tumefanya miradi mikubwa huko Geita, hasa miradi ya maji, ya afya, ya elimu, barabara na kadhalika. Mradi huu wa kupanda mlima ambao nimesema tumefanya kwa miaka 23 katika miaka 25 tuliyokuwepo, ni moja ya miradi yetu bora kabisa katika ukanda huu wa Afrika, inayolenga na kuonyesha ubia dhahiri kati yetu sisi na serikali, kati yetu sisi na Watanzania, lakini kati yetu sisi na wadau ambao wanatoa huduma kwenye nyanja za afua mbalimbali za virusi vya ukimwi na ukimwi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa miaka 25 ya uwepo wetu kama kampuni si ya uwekezaji tu, lakini mdau wa maendeleo. Tunatizama mbele kwa miaka mingine 25 au zaidi ijayo, tukiamini kwamba tutaendelea kuonekana kama mdau kwa watu wa Tanzania na serikali ya Tanzania. Asante.
Majina yangu naitwa Andrew Mazula, ni mfanyakazi wa Geita Gold Mining. Tukiwa tunaadhimisha miaka 25 toka kuanzishwa kwa mgodi wa dhahabu wa Geita, tunajivunia kuwa sehemu ya kampeni ya kupunguza maambukizi ya ukimwi, kuondoa unyanyapaa, lakini pia kupunguza maambukizi mapya. Na tunaifanya hilo kwa kampeni kubwa ya GGM Kili Challenge kila mwaka kwa kupanda mlima Kilimanjaro na kuuzunguka kwa baskeli. Mimi nikiwa captain wa upande wa kupanda mlima, nimeongoza kundi la watu 49 na daktari mmoja, jumla 50, na kati ya hao 50 tumefanikiwa kufika kilele cha mlima Kilimanjaro tukiwa 46, na watu ambao hawakuweza kufanikiwa ni watatu. Mmoja alirudi kwa sababu za kiofisi, lakini watatu hawakuweza kufika kilele cha mlima Kilimanjaro. Ni mafanikio makubwa kwa namba hiyo kubwa kufika kilele cha mlima Kilimanjaro, na tumefika mapema kabisa saa 12 na dakika 10 tulikuwa tumefika kilele cha mlima Kilimanjaro na bendera ya Tanzania ilipepea katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Kwa majina naitwa Innocent Liamuya, ni mfanyakazi wa Geita Gold Mine na pia ni kiongozi wa waendesha baiskeli kwa mwaka huu kuzunguka mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kusaidia serikali kupambana na virusi vya ukimwi. Kwa mwaka huu Pamoja na kwamba kampuni yangu inaadhimisha miaka 25 tangu kuanza operesheni zake Tanzania, tunajivunia kuweza kupiga hatua kwa kiasi kikubwa, na imani baadhi ya taasisi na wanufaika ambao wananufaika na challenge hii tunayofanya wanaweza kuwa mashuhuda. Kwa sisi tuliondoka tarehe 18, nilipokea waendesha baiskeli 17 kutoka Geita Gold Mine, mmoja kutoka Targets na wasaidizi ambao walitusaidia walikuwa wanne. Kwa ujumla tulikuwa waendesha baiskeli 21. Tulifanya kazi ya kuzunguka mlima Kilimanjaro na pia tulipanda siku ya tatu, tulipanda mpaka mita 3,800 kutoka usawa wa bahari, ambao ni urefu wa juu kwa gari au hata kwa baiskeli kuweza kuendesha kwa kupanda mlima Kilimanjaro. Pia tukaendelea na safari yetu mpaka tukamaliza siku ya leo ambayo tunahitimisha. Kwa ujumla safari yetu ilikuwa ni nzuri, ingawa changamoto zinakuwepo, lakini waendesha baiskeli wote tuliweza kumaliza salama, hapakutokea changamoto kama ajali au mtu kupata shida ya kushindwa kuendelea na kuendesha baiskeli, ingawa changamoto ndogo ndogo lazima ziwepo.
Naitwa Ibrahimu Elias na natokea kituo cha watoto yatima. Kwa mara ya kwanza kuja kupanda mlima, najisikia vizuri na nimefurahi pia na nimependa na natamani mwaka unaokuja niweze tena kupanda. Asanteni.